Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah: halu salaf ma'a al-Qur'an al-Karim fi Ramadan. Qala Ibn Rajab: kana ba'dhu salaf yakhtimu fi qiyam Ramadan fi kulli thalath layalin. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, halu salaf ma'a al-Qur'an, hali ya wema waliotangulia pamoja na Qur'ani, fi Ramadan, katika mwezi wa Ramadhani. Kana baadhu salaf yakhtimu fi qiyam Ramadan fi kulli thalath layalin, ilikuwa baadhi ya waja wema wanamaliza, wanahitimisha katika kisimamo cha Ramadhani katika kila usiku mitatu, kwa maana kila baada ya siku tatu wanakamilisha Qur'ani. Wa baadhuhum fi kulli sab'in, na baadhi yao katika kila baada ya saba, kwa maana katika kila saba akiswali ni usiku misaba anakamilisha Qur'ani. Minhum Qatada, miongoni mwao ni Qatada. Wa baadhuhum fi kulli ashrin, na baadhi yao walikuwa kila baada ya kumi, katika kila kumi akimaliza siku kumi amekamilisha Qur'ani. Minhum Abu Raja al-Uttaridi, miongoni mwao ni Abu Raja. Kana al-Aswad yaqra'u fi kulli laylatayn fi Ramadan, ilikuwa al-Aswad anasoma katika kila usiku mbili katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana akisoma usiku wa kwanza anasoma nusu, wa pili anakamilisha. Wa kana an-Nakhai yaf'alu dhalika fil ashr al-awakhir minhu khassa, na ilikuwa Ahmad an-Nakhai akilifanya hilo katika kumi la mwisho maalum, kwa maana alikuwa kila baada ya siku mbili katika kumi la mwisho anamaliza Qur'ani. Wa fi baqiyati shahr fi kulli thalathin, na mwezi uliobakia, kwa maana masiku ya kwanza, kumi la kwanza na la pili, anamaliza Qur'ani kila baada ya siku tatu, au kila usiku wa kwanza na wa pili wa tatu anakuwa amekamilisha Qur'ani. Wa kana Zuhri idha dakhala Ramadan qala, na ilikuwa al-Imamu Zuhri inapoingia Ramadhani anasema fa inma huwa tilawatul Qur'an, hakika si vinginevyo, huwa tilawatul Qur'an, mwezi huu ni mwezi wa kusoma Qur'ani, wa it'amu ta'am, na ni mwezi wa kulisha chakula, kwa maana mwezi wa kujitolea. Qala Ibn Abd al-Hakam rahimahullah, anasema Ibn Abd al-Hakam Allah mrehemu, kana Malikun idha dakhala Ramadan, ilikuwa Imam Malik pindi anapoingia mwezi wa Ramadhani, yafirru min qira'ati alhadith, anakimbia katika usomaji wa hadithi, kwa maana anasitisha darasa zake za hadithi, wa mujalasati ahli alilm, na kukaa pamoja na wale wenye elimu, wa aqbala ala tilawati alquran min almashaf, na ilikuwa Imam Malik anaelekea jambo la usomaji wa Qur'ani katika msahafu, kwa maana mwezi huu wa Ramadhani kwa wao walikuwa wanajalia ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi kwa ajili ya kusoma Qur'ani, sawa ni kusoma kawaida au kusoma katika kisimamo cha usiku. Qala wa kanat Aisha radhiyallahu anha, na ilikuwa Aisha Allah amridhie yeye, taqra'u fil mashaf awwal an-nahari, alikuwa anasoma katika msahafu mwanzo wa mchana, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Fa idha tala'at ash-shamsu namat, Na pindi jua linapochomoza analala. Kwa maana alfajiri ya pili inapoingia anaajalia alfajiri hii ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani, ndio mwanzo wa mchana huo, anakuwa anasoma Qur'ani. Jua linapochomoza analala. Faida ambayo inahusiana na jambo hili la kusoma Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, tumeona kwamba wema waliotangulia walitofautiana, wengine walimaliza Qur'ani katika siku mbili, wengine siku tatu, wengine 7, 10. Qala Ibn Rajab, wa inma warada an-nahyu an qira'ati al-Qur'ani fi aqall min thalathin ala al-mudawamati ala dhalika. Anasema na hakika si vinginevyo pamekuja makatazo katika jambo la kusoma Qur'ani na kuimaliza hiyo Qur'ani kwa uchache wa siku tatu. Ala almudawamati ala dhalika, ni juu ya kudumu katika hilo. Yani kwa maana yamekuja makatazo katika sheria kwamba haifai mtu kudumu kuimaliza Qur'ani kwa uchache wa siku tatu, haifai. Yamekuja makatazo, na hilo ni kwa sababu yule ambaye atakayesoma Qur'ani kwa uchache wa siku tatu atakuwa hatadabbur, hazingatii kile ambacho anakisoma, kwa sababu himma yake itakuwa ni kumaliza Qur'ani. Kwa yeye anasoma tu ili mradi amalize usomaji wa Qur'ani, anakuwa hana tadabbur na kile ambacho anakisoma. Kwa hiyo sheria kuzingatia hili, ikaja makatazo kwamba haifai mtu kusoma na kuimaliza Qur'ani chini ya siku tatu. Qala fa amma fil awqati al mufaddala ka shahri Ramadhan. Ibn Rajab anasema ama katika nyakati ambazo zimefadhilishwa kama vile mwezi wa Ramadhani, hususan allayali allati yutlabu fiha lailatul qadr, hasa hasa nyusiku ambazo panatafutwa katika nyusiku hizo Lailatul Qadr, usiku wa cheo au usiku wa makadirio, yani kwa maana hili kumi la mwisho. Qala au fil amakin almufaddala, au katika maeneo ambayo yamefadhilishwa kamakkata liman dakhalaha min ghairi ahliha, kama vile yule ambaye atakayeingia Maka na hali ya kuwa yeye sio mkazi wa Maka, sio katika watu ambao wanaishi katika mji wa Maka. Fayustahabu al-iktharu fiha min tilawati al-Quran, anasema panapendezeshwa katika maeneo hayo, sawa ni nyakati za mwezi wa Ramadhani au maeneo ambayo yana fadhila yamefadhilishwa. Anasema fayustahabu al-iktharu fiha min tilawati al-Quran, panapendezeshwa kukithirisha katika hayo maeneo au katika hizo nyakati kuisoma Qur'ani, ightinaman lizaman wal makan, kwa ajili ya kuchukua fursa, kwa ajili ya kufaidika na zama hizo zenye fadhila na vile vile eneo ambalo lina fadhila. Yani kwa maana ikifika nyakati ambazo ni nyakati zilizofadhilishwa au mtu akifika eneo ambalo ni eneo lina fadhila kufanya matendo mema katika eneo hilo, itafaa kwake yeye kuisoma Qur'ani hata kwa uchache wa siku tatu. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq wa ghairihima, na kauli hii ni kauli ya Imam Ahmad na vile vile Ishaq ibn Rahawayh wa ghairihima min al-a'immati, wa alayhi yadullu amalu ghairihim, na wengineo katika maimamu. Kwa maana wanaona ukipata fursa wewe ya kudiriki zama ambazo zina fadhila, basi itafaa wewe kusoma Qur'ani chini ya siku tatu, au ukapata fursa ya kuhudhuria eneo ambalo lina fadhila kama vile Makka, basi itafaa wewe kusoma Qur'ani na kuihitimisha chini ya siku tatu. Wa alayhi yadullu amalu ghairihim, na juu ya hili linajulishwa na matendo ya wengineo katika maimamu. Kwa maana maimamu waliotutangulia, waja wema ambao wametutangulia, wao walikuwa wakipata fursa sawa ni ya zama ambazo zina fadhila au ya maeneo ambayo yamefadhilishwa, walikuwa wakitumia fursa hiyo kuyafanya mambo ya kheri. Miongoni mwa mambo ya kheri ni kukithirisha kuisoma Qur'ani. Qala wa'lam anna almu'mina yajtami'u lahu fi shahri Ramadan jihadani linafsihi. Anasema Ibn Rajab, tambua kwamba hakika muumini Panakusanyika kwake yeye katika mwezi huu wa Ramadhani jihadi mbili za nafsi yake, kwa maana yuko katika mapambano ya aina mbili. Jihadun bin nahari ala siyam, mapambano ya kwanza ni mapambano ya usiku, ya mchana juu ya funga. Wa jihadun bil laili ala alqiyam, na mapambano ya pili ni mapambano ya usiku juu ya kisimamo. Kwa maana wakati wa mchana muumini anapambana na nafsi yake kuilazimisha nafsi yake funga, na wakati wa usiku muumini anapambana na nafsi yake kuilazimisha nafsi yake, anapambana kwa maana anailazimisha nafsi yake kusimama kisimamo cha usiku. Qala faman jamaa baina hadhaini aljihadain, yule ambaye atakayekusanya baina ya mapigano haya mawili, wawafa bihuquqihima, na vile vile akatekeleza haki ya mapambano hayo mawili, wasabara alaihima, na vile vile akasubiri juu ya mapambano hayo mawili, wufiya ajrahu bighairi hisab, yeye atalipwa ujira wake bila ya hisabu. Kwa maana yule ambaye atakayejitahidi kutekeleza mambo haya mawili, basi ujira wake hauna hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Muhammad bin Ka'b, anasema Muhammad ibn Ka'b, kunna na'rifu qari alqur'ani bisufrati launihi. Anasema mja huyu mwema kwamba tulikuwa sisi tukitambua tukimfahamu msomaji wa Qur'ani bisufrati launihi, kwa unjano wa ngozi yake, wa rangi yake. Yani Waarabu wanafahamika kwamba wao ni weupe, na mtu akikifanya kitu, akidumu kukifanya kitu ambacho kina uzito katika kitu hicho, basi anakuwa ana umanjano fulani katika ngozi yake. Sasa wao walikuwa wanafahamu, kunna naarifu qari alquran, tulikuwa tukimfahamu sisi msomaji wa Qur'ani bisufrati launihi, kwa umanjano wa rangi yake. Yushiru ila sahrihi wa tuli tahajjudihi. Muhammad bin Ka'b anaashiria kwa ile ambalo amelisema, ila sahrihi, kwenye kukesha kwake huyu ambaye wao wamemuona ana umanjano, wa tuli tahajjudihi, na ule urefu wa swala yake ya usiku ambayo ameidumu kuiswali. Qala anshada Dhunnun al-Masri, ameweka mashairi Dhunnun al-Masri, anasema akiongelea jambo la Qur'ani ambalo jambo hilo lina mafungamano na wale ambao wanadumu usiku kuisoma Qur'ani. Qala mana al-Qur'anu, al-Qur'anu bimaana al-Qur'an, mana al-Qur'anu biwa'dihi wa wa'idihi. Anasema mshairi huyu mana al-Qur'anu, kwa maana imezuia Qur'ani, biwa'dihi wa wa'idihi, kwa ahadi zake, kwa maana ahadi njema ambazo Qur'ani imeahidi, wa wa'idihi, na yale makemeo yake. Qur'ani imezuia kupitia ahadi zake njema na makemeo yake. Muqala aluyuni bilailiha la tahja'u, imezuia nyama za macho bilailiha, usiku wake, la tahja'u, nyama hizo hazilali, kwa maana macho hayafungi. Yani kwa kuwa Qur'ani kwa waja wema imeweka ahadi njema na vile vile ina makemeo kwa wale ambao watakaoenda kinyume na Qur'ani, jambo hilo kwa waja wema limewazuia wao kuto kufunga macho yao. Fahimu anil maliki alazimi kalamahu, wamefahamu kutoka kwa mfalme mtukufu maneno yake. Fahman, ufahamu ambao tadhillu lahu riqabu wa takhdha'u, ufahamu ambao unamdhalilikia yeye shingo, wa takhdha'u, na vile vile unamnyenyekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yule ambaye atakayefahamu makemeo ya Qur'ani na vile vile ahadi njema za Qur'ani, hiyo ni sababu ya yeye kudumu nyakati za usiku kuisoma Qur'ani na vile vile kuswali, kwa maana kuitumia Qur'ani katika swala zao.
Mauidha, anasema Ibn Rajab al-Hanbali, mawaidha, kwa maana mawaidha kwa yale ambayo yametangulia. Qala ya qaumi aina atharu siyam aina anwaru alqiyam, anasema enyi watu wangu, zipo wapi, ziko wapi athari za funga na ziko wapi nuru za kisimamo? Ya man dhaya umrahu fi ghairi taa, ewe ambaye umepoteza umri wako katika jambo ambalo sio taa, katika kile ambacho sio utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man farrata fi shahrihi, ewe ambaye umezembea katika mwezi wake, yani katika mwezi huo wa Ramadhani. Bal fi darihi, bali ewe ambaye umezembea katika nyakati zako zote katika mwaka mzima. Wa adhaahu, na umeupoteza huo mwaka wako. Ya man bidhaatuhu taswifa watafrita, ewe ambaye bidhaa yako ataswifa ay almumatala, ni kuchelewesha, kwa maana mambo ya kheri wewe huyaendei kwa pupa, bali ni mwenye kuchelewesha kuyaendea mambo ya kheri. Watafrita, na ewe ambaye bidhaa yako ni kuzembea, ni uzembe. Wa bi'satil bidhaa, na ni ubaya wa bidhaa hiyo, kwa maana yule ambaye bidhaa yake ya matendo yake ya akhira, mzigo wake wa bidhaa ambayo anaenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biashara yake ambayo anaenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni uvivu na vile vile uzembe wa kuyaendea mambo ya kheri, hiyo la shaka ni bidhaa ambayo ni mbaya. Qala ya man ja'ala khasmahu alqur'ana wa shahra Ramadhan, ewe ambaye umejalia khasmaka khasmahu, ewe ambaye umejalia mgomvi wako ni Qur'ani na mwezi wa Ramadhani. Kaifa tarju mimman ja'altahu khasmaka ash-shafa'a, vipi wewe unatarajia uombezi hali ya kuwa umejalia khasmaka, umejalia yule ambaye ni adui wako ni vile ambavyo vinatakiwa vikuombee wewe shafaa. Yani hii Qur'ani ambayo wewe umejalia kwamba ni adui wako, ni mgomvi wako, na vile vile mwezi wa Ramadhani umejalia ni mgomvi wako, vipi unatarajia shafaa hali ya kuwa hivi viwili umevijalia ni vigomvi vyako, na hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatuhusia kwamba iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema someni Qur'ani, hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya kiyama hali ya kuwa inawaombea uombezi watu wake. Kwa maana ukiwa wewe umejalia Qur'ani ni adui wako, ni mgomvi wako, vipi unatarajia uombezi hali ya kuwa Qur'ani na mwezi huu wa Ramadhani ni vigomvi vako viwili? Na ugomvi unaokusudiwa hapa ni kwa maana ni vitu ambavyo wewe huvitilii umuhimu, bali unavifanyia uzembe kuviendea vitu hivyo viwili. Almajlisu athalith, kikazi cha tatu, fi dhikri al-ashr al-awsat min shahri Ramadhan. Kikazi hichi kinahusiana na kutaja kumi la katikati la mwezi wa Ramadhani, wa dhikri nisfi ash-shahr al-akhir, na vile vile kutaja nusu ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho, kwa maana masiku 15 ya mwisho. Fi sahihain, katika sahihi mbili, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Sa'id al-Khudri Allah amridhie yeye, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana ada yake, yaatakifu fil ashr al-awsat min Ramadhan, alikuwa akifanya itikafu katika kumi la katikati la mwezi wa Ramadhani. Fa'atakafa aman, akafanya itikafu kumi lote, hata idha kanat lailatu 21, mpaka ilipokuwa usiku wa 21. Wa hiya lailati allati yakhruju min sabihatiha, ni usiku ambao Mtume alayhi salatu wassalam anatoka katika itikafu yake ambayo alikuwa akiifanya asubuhi yake, min i'tikafihi, kutoka katika itikafu yake. Qala, katika siku hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, Man kana i'takafa mai, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man kana i'takafa mai, yule ambaye alikuwa amefanya itikafu pamoja na mimi, falyatakif al-ashra al-awakhir, basi afanye itikafu na mimi 10 la mwisho. Waqad uritu hadhihi al-laila thumma unsituha, hakika mimi nimeonyeshwa huo usiku, yani usiku wa Lailatul Qadr, kisha nikasahaulishwa usiku huo. Waqad raaituni asjudu fi ma'in wa tinin, na mimi nilijiona katika usiku huo wa Lailatul Qadr, ambao usiku huo huko 10 la mwisho, asjudu fi ma'in wa tinin, ninasujudu katika maji na mchanga, min sabihatiha, asubuhi yake. Yani kwa maana usiku wa Lailatul Qadr asubuhi yake palipopambazuka, Mtume alayhi salatu wasalam alionyeshwa kwamba asubuhi yake atasujudu katika maji na mchanga. Faltamisuha fil ashri al-awakhir, Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha maswahaba zake kwamba tafuteni huo usiku wa cheo katika 10 la mwisho. Waltamisuha fi kulli witrin, na utafuteni usiku huo katika kila witri. Kwa maana usiku wa Lailatul Qadr unakuwa katika 10 la mwisho, na vile vile unakuwa katika mojawapo ya siku za witri za 10 la mwisho, kwa maana 21, 23, 25, 27 na 29. Katika siku hizi za 10 la mwisho, moja ya siku hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anakadiria panapatikana usiku wa cheo, ambao usiku huo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ni kheri, khairun min alf shahr, ni kheri kuliko miezi 1000. Qala famatarat as-sama'u tilka al-layla, anasema Abu Sa'id al-Khudri, usiku huo sasa wa Lailatul Qadr, ambao ndio usiku ambao Mtume alayhi salatu wasalam amesema tuutafute usiku huo ambao ulikuwa ni usiku wa 21. Famatarat as-sama'u tilka al-layla, pakanyesha mvua usiku huo wa 21. Wa kana al-masjidu ala arishin, na ulikuwa msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam umewekezwa makuti ya mitende. Fawakafa almasjidu, msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kunyesha mvua ukawa unachuruzisha maji. Fabasarat ainaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, macho yangu yakamuona Mtume alayhi salatu wasalam ala jabhatihi athara almai watin, na katika paji lake la uso kuna athari ya maji na mchanga. Min subhi 21, asubuhi ya 21, kwa maana usiku wake ambao ndio ulikuwa usiku wa Lailatul Qadr palinyesha mvua, na asubuhi yake, kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam alipowaswalisha swala ya alfajiri alisujudu juu ya maji na mchanga, na Abu Sa'id al-Khudri hili aliliona kwenye paji la Mtume alayhi salatu wassalam. Tutosheke na hayo, kesho inshallah tutakamilisha na tutasherehesha kidogo hadithi hii ambayo inahusiana na usiku wa cheo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.